Bila shaka ubuheri wa afya usiku wa leo. Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka Ilemela jijini Mwanza, Tanzania, ambako kwa sasa tunakutana usiku wa leo tena, ambako Aprili 30 tunaandika historia kwa mara nyingine tena, ikiwa ni mara ya tatu tangu tulivyokutana na Mheshimiwa Msukuma, ambako ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4. Baadaye akaja Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Comrade Anthony Mtaka, na leo tunaandika historia nyingine tena kwa mara ya tatu tunakwenda hewani usiku wa leo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mara Comrade, naomba nisumie neno hilo, Adam Kighoma Malima, ambaye tuko naye studio zetu jijini Mwanza, Tanzania. Lakini ifahamike kwamba Agenda 2020 inamulika na inatazama mambo kadha wa kadha katika sura hii ya kitaifa. Tunafahamu tangu uchaguzi mkuu ukamilike kwa mwaka 2015 kuna ahadi kadha ambazo zilitolewa. Tunajua Mheshimiwa Rais hawezi kwenda kutimiza ahadi ama kusimamia kila eneo, badala yake ana wasaidizi wake ambao hakika wanafanya kazi kwa ajili ya kumsaidia. Miongoni mwao ni wakuu wa mikoa, wabunge pamoja na madiwani katika maeneo hayo, ambao hakika wao pia walikuwa sehemu ya kuhakikisha serikali ambayo inaongoza sasa hivi madarakani ya CCM iko madarakani kwa sasa. Sasa siku ya leo tunatazama uwajibikaji na ahadi dhidi ya wananchi. Leo tuko mkoa wa Mara. Tunafahamu mkoa wa Mara ni moja kati ya mikoa ambayo inatajwa sana kwenye sura ya kipekee, na ndiyo maana tulivyo mara nyingi ukisema tu Mara unapata picha yako mwenyewe. Licha ya kuwa kwamba ilisifika kuwa na viwanda wakati wa nyuma, Musoma pale nilifika viwanda vimekufa kabisa. Uvuvi wa samaki tangu operation imepita hii bado kumekuwa na hali ya sintofahamu ya hapa na pale. Nini hasa kinaendelea katika kilimo pale Mara? Kwa sababu tunajua mkoa wa Mara pia katika kilimo ni moja kati ya mikoa ambayo inasifika sana watu wake, pamoja na hali ya usalama ambako kuna wakati ilikuwa na utete utete kidogo hivi. Kuna familia moja watu 7 kama unakumbuka walipigwa mapanga kwa kile kinachotajwa kwamba ni visasi vya hapa na pale. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mkoa ambao unaonekana kwa sura hiyo, lakini bado inaonekana kwa sura hiyo ama watu ndio wanaofanya uonekane kwa sura hiyo. Sasa mimi naitwa Alois Nyanda Mtozi mpaka saa 4 na dakika 30, kwamba naomba radhi kidogo kwa kuchelewa kidogo. Hapa studio zangu ama studio zetu niko na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mara. Nikukaribishe sana kwanza, pole kwa safari ndefu ya kutoka mbali sana, nadhani Dodoma mpaka Mwanza. Nakushukuru sana kwa kweli kwa thamani hiyo. Tunakushukuru sana Star TV kwa thamani hiyo. Karibu sana. Pole sana. Nafahamu mwana Yanga, najua leo hata tukiwa mwana Simba tukiwa tunajadiliana hapo tutakuwa na furaha sana baada ya jana mtu kupokea kipigo.
Haina kifani.
Haina kifani.
Kwa sababu mjini maneno yalikuwa mengi sana. Mjini maneno yalikuwa mengi na basi mwaka huu tumejua hatutaki kusema, hatuna kawaida kusema sana, lakini ukweli umejidhihiri jana, hauna shaka. Basi tuna furaha tangu jana. Furaha imeanza tangu mwanzo wa msimu, lakini
Lakini bado mechi nyingi sana. Bado mechi kama tatu hivi ndio umeweze kutawaza ubingwa.
hazina shaka.
Karibu sana. Mimi kabla sijaanza kabisa kukita kwenye mjadala wangu, miezi 6 sasa tangu umeteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa mkoa wa Mara.
Okay.
Nilikuona siku umeteuliwa na ulifanya mazungumzo na shirika la utangazaji, ulipata interview na TBC, nilisikiliza maneno yako. Niliona ni mtu ambaye haujashtuka kidogo hivi, lakini ulikuwa unataka kusema ninakwenda kufanya mabadiliko hivi, kwenda kuleta hali mpya, kutengeneza sura mpya ya Mara. Miezi 6 sasa, hali ikoje?
Unajua, kwanza lazima niseme kwamba nakumbuka hata wakati siku niliyoteuliwa nilikuwa kwa kila salamu ya hongera nilikuwa napewa na salamu ya pole. Na mimi mwenyewe binafsi nikaichukulia kama ni changamoto, ni challenge. Na lakini kwa upande mwingine nikaona kwamba kama panasifika kwa ugumu ule na hali ile ya ugumu, uteuzi ule wa Mheshimiwa Rais kwangu niliuchukulia kama ni heshima kubwa sana, kwamba I'm sure kama wote tunaiona ni sehemu ngumu, basi na yeye ataiona kwamba ni sehemu ngumu. Kwa hiyo amesema ngoja nimpeleke huyu bana awe msaidizi wangu pale. Mimi niliichukulia kama heshima kubwa sana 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 sana, na tangu naondoka Dar es Salaam nikawa nimejipanga kwamba niende nikakabiliane na changamoto zilizopo, lakini
Wewe kichwani kwako sura ilikuwa ni nini?
sura ilikuwa ile ulikuwa nayo wewe. Sura ulikuwa
Ya kwamba ni sehemu ya watu katili sana.
ndio ulikuwa nayo wewe ukatili.
Mimi nilikuwa nayo hiyo, wewe ulikuwa nayo ipi?
Hapana, unajua kwanza kabisa mimi nilishawahi kufika Mara mara kadhaa katika utumishi wa serikali kama naibu waziri
Naibu waziri wa fedha.
wa fedha, lakini pia naibu waziri wa kilimo, na nishakwenda Mara kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM nadhani kama mara mbili hivi.
Kilimo.
Kwa hiyo nimeshakwenda pale na nina jamaa zangu wengi Mara ni ambao nilikuwa nafahamiana nao katika utendaji wa chama na wa serikali. Lakini ni kweli kabisa kwamba hali ile ya kwamba kuna stereotyping, yani Mara inaonekana kwa mstari huu mmoja tu kwamba watu ni wakatili, kuna usawa, unyanyasaji wa kijinsia na watoto, uvuvi haramu,
Hakuna usawa, unyanyasaji, kijinsia, Watu watii sheria.
hiyo ndio kabisa. Sasa unajua unapochukua yale yote unasema haya, lakini nimekwenda pale nikasema naenda na fikra iliyo wazi, an open mind. Yani sitaki habari zote hizi ziende zikajenge fikra ambayo natakiwa niende. Hapana, kile nitakachokikuta ndio nitakapoanzia. Lakini jambo kubwa kabisa ni kwamba sisi tunafanya kazi kwa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na msingi mkubwa ni mabadiliko ya kiuchumi na kijamii ya wananchi tunawafanyia kazi.
Sahihi.
Kwa hiyo unapokwenda pale, jambo la kwanza kabisa unaloangalia awali kabisa ni kusema hapa ndio ninapotaka kuanzia katika kuwatumikia wananchi wangu wa mkoa wa Mara kwa malengo ya mwisho ya makubwa kabisa ya kuleta maendeleo ya kiuchumi, mabadiliko, transformation ya kiuchumi na kijamii, kuwatoa kwenye hali za maisha tulizokuwa nazo sasa na kuwapeleka kwenye hali nyingine ambayo ni bora zaidi. Sasa kwangu mimi nimeona hiyo ndio jukumu ambalo kwanza kabisa Mheshimiwa Rais alikuwa ananipeleka. Sasa kwa hiyo naenda na agenda ya maendeleo, development agenda, lakini hapo katikati lazima nijifunge niseme pamoja na haya yote yaliyokuwemo, fikra, lengo kuu, lengo la mwisho ni kufikia maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya wananchi wa mkoa wa Mara.
Kwa miezi 6 sasa unakumbana na hali tete ya watu kutokuwa na maji, unakutana na mazingira kama na nilikuwa naambiwa hata bodi ambayo ilikuwa inashughulika imevunjwa, wakati imevunjwa na inayoshughulika ni bodi ambayo baadhi ya viongozi wataalamu wanatoka Mwanza wanashughulika hapo.
Ndio. Ndio. Actually bodi ya MWAUWASA inafanya kazi Musoma, inakaimu kama bodi ya muda ya MUWASA.
Bodi ya MWAUWASA inafanya kazi. Yeah,
Na hii ilitokana simply na kwamba MUWASA, mimi nilipofika pale katika kuangalia tathmini ya vitabu na utendaji wa MUWASA sikuridhika nao, na haswa mtekelezaji wa miradi. Na unajua msimamo wangu ni mdogo tu kwamba tunapofanya kazi kwa fedha za umma, zile Alois ni fedha zako, za kwangu, za kila mtu.
Sahihi.
Sasa unapopewa jukumu la kusimamia fedha za umma ukafanya ubadhirifu au ukafanya uzembe tu katika kusimamia fedha za umma, ujue hizo ni fedha za umma ambazo zinaacha kufanya kazi inayotakiwa hapo kwenye mradi wa maji. Na kama tungekuwa tumekadiria kwamba pesa hizo hazifanyi kazi yake kwenye mradi wa maji, tungezipeleka kwenye hospitali au tungezipeleka kwenye ujenzi wa mashule au nini. Kwa hiyo kila serikali tunapoamua kwamba pesa hizi zikafanya kitu fulani, alafu anapotokea mtu anafanya kitu kingine, sababu kweli hatutendei haki, sio wana Mara, hatutendei haki wote, sababu kuna fedha kama zile ambazo zinatokana na kodi ya Watanzania wote indiscriminately. Kwa hiyo unapokaa wewe na kwa hiyo tumefika pale, mimi nikasema hapana. Na hata nilipofanya ziara ya kujitambulisha, kila nilipokwenda, kila nilipogusa kijiji, makao makuu ya wilaya kadhalika, Tatizo la kwanza wanakuambia ni maji. Na huzuni yao kubwa ya kukosa maji mkoa wa Mara ilikuwa kwamba ni mkoa ambao unapakana na Ziwa Victoria. Kwa hiyo mimi jambo la kwanza nikaja nikasema ngoja niangalie miradi inayofanya kazi, niangalie value for money, niangalie ufanisi wa utekelezaji wa miradi yenyewe, efficiency of the implementation ya ile miradi. Nimeangalia vitu vingi nikasema hapana, hii MUWASA haiko sawa. Na
Kwa hatua za kuvunja ni kwa sababu kulikuwa kuna ufisadi ndani yake, kuna watu wazembe. Yaani hatua ile ni kwamba mradi umechelewa sana kwa sababu moja kati ya
unajua MUWASA haisimamii mradi mmoja. MUWASA inasimamia miradi mingi. So inasimamia miradi Tarime, inasimamia miradi Bunda, inasimamia miradi Sengerema, kuna I'm sorry, ndio Serengeti, kuna mradi Manjira kule.
Lakini na Serengeti.
Kuna mradi of course na Musoma yenyewe pale katikati. Kwa hiyo MUWASA ina miradi mingi pale. Na nikaiangalia kwa upana wake na nikawapelekea wenzangu Wizara ya Maji. Mheshimiwa Waziri akaiangalia, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na alipokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu taarifa alizopata za kutoka wizarani kwetu sisi mkoani akaridhia, na serikali ikaridhia kuja bodi.
Tunaweza tukaisema kwamba kumbe kulikuwa na kuzidiwa kwa, hakuna tatizo la kiutendaji, kulikuwa ni kuzidiwa majukumu kwa sababu wanasimamia sehemu nyingine.
Hakuna kitu kama kuzidiwa majukumu. Unapopewa majukumu ama unayaweza huyawezi, acha. Kwa hiyo hakuna swala la kuzidiwa majukumu.
Lakini wamepita wengi pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pale baadhi ya wakuu wa mikoa wamepita pita pale.
Wapi? Oh, okay. Nilifikiri unasema wapita watendaji wa nani?
Unazungumzia kwa mikoa, wamepita pale na tatizo la maji. Nilikuwa najaribu kupitia moja maswali mengi sana ambayo yametumwa.
Leo hii pamoja na mambo ambayo tumechelewa kidogo kufika, nimekaa sana na waziri wa maji na watendaji wake wote kujadili miradi kama 8 ya mkoa wa Mara mbalimbali, kuanzia mradi wa Shirati, mradi wa Nyanduruma, mradi wa Gamasara Tarime, mradi wa Manjira Serengeti. Namshukuru waziri wa maji, unajua amekuja mara mbili mkoa wa Mara na waziri mkuu amekuja na nini kwa kujua uzito wa lile tatizo. Kwa hiyo tumezungumzia miradi karibu 10 ya maji ambayo Mika, Utegi kule Rorya, na Mgango Kiabakari, na yote hii ni miradi mikubwa, lakini inapeleka maji kwa wananchi wengi. Na unajua miradi ya maji inapofanywa bila ufanisi na tatizo ambalo limekuwa ni tatizo sugu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Waziri Kamwelwe sana kwamba tumefanya naye kazi kwa karibu sana, na malengo yetu mapana ni kuhakikisha kwamba watu wa Mara wanapata maji bora, kwa maana maji masafi, maji yenye hadhi zaidi, lakini kwa wingi zaidi. Sababu unajua, kwa mfano, let me tell you, katika jambo ambalo lilinichukiza sana ni kuona kwamba kuna baadhi ya miradi ilikuwa inataka kupitishwa kufanywa bila chujio.
Na maana gani?
Sasa ndio sasa ni lugha ya kitaalamu, bila chujio. Sasa kafika na waziri tukakubaliana, akasema waziri, mimi naomba tusifanye mradi wowote mkoa wa Mara ambao hauna chujio, kwa maana ya kwamba maji yanayofika kwa wananchi yanakuwa yanapungua ubora wa usafi kidogo, lakini ukiweka chujio yanakuwa yanaongezeka ubora wa usafi. Akasema hapana, yani ni haki yao kupata maji ipasavyo wananchi wa Mara. Kwa hiyo kama mradi unasema kuna miradi mingine ambayo inaonekana ilikuwa inafanywa kwa gharama kubwa zaidi, tumepitia upya gharama za mradi huo, ziko Wizara ya Maji sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumefanya katika sekta ya maji mkoa wa Mara, na mimi kitu kikubwa kabisa kwamba nafarajika sana na usimamizi wa moja kwa moja, lakini ushirikiano mkubwa naopata kutoka kwa Wizara nzima ya Maji.
Cha ajabu hivi karibuni kabla sijaja kwenye hii nataka kuhusianisha matumizi ya maji na namna ambavyo yanaleta matatizo pia hapo hapo Kagera. Mimi Mara.
Mara.
Nimekuona juzi ulikuwa mkali sana. Nimeona taarifa yetu ya habari ya juzi, nadhani wanaweza kuja kutuonyesha hapa.
Clip,
Clip wataweza kutuonyesha hapa baadaye. Nilikuwa umekuwa mkali sana. Sasa kuna tatizo la maji. Kwanza tukubaliane mimi na wewe kisha niunganishe hii. Kwa hiyo wewe mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pale Mara, unawaambiaje wananchi sasa kwamba ahadi zote za maji ambazo zimetajwa katika ilani, ambazo zimetajwa katika kampeni, sasa bado zipo kwenye mchakato, hazijaanza kuchukuliwa hatua za moja kwa moja. Kwa hiyo waendelee kuwa wavumilivu, ama unawaambia nini watu pale?
Hapana, hapana, tusiende hivyo. Unajua Kwanza neno mchakato saa nyingine linakuwa linatumika vibaya, kwa sababu ninachosema mimi ni kwamba kwa mfano mradi ukiwa na gharama ya bilioni 3 kwa mfano very hypothetical, mradi wa bilioni 3, kwa ujanja ujanja unakuta zimetoka certificates na kadhalika na nini, huku mwisho tunaambiwa mradi huu umelipiwa kwa 98%. Ukija kuuangalia unakuta utekelezaji wake hauridhishi kwa namna hiyo. Sasa unasema hivi tulifikaje hapa kwamba mradi umegharamiwa na umelipiwa kwa kiasi hiki, lakini huduma, kwa sababu kama nilivyokuambia Alois, at the end of the day, yani mwisho wa siku ni kwamba tunasema serikali kwa niaba ya wananchi wake inatenga fedha hizi kwa ajili ya kupata barabara hii kwa kiwango cha lami.
Here. Exactly.
Tunatenga fedha hizi kwa ajili ya kupata hospitali hii. Sasa ndio maana nikakwambia, nilianza na ile kauli nikasema, unapofika kwenye sehemu ambayo pesa zile zilizotengwa kwa ajili ya kuwafikishia huduma wa Tanzania, na mind you, mara nyingi tunawazungumzia Watanzania ambao wana kipato cha chini, ambao anategemea ile hospitali, anategemea maji yale, anategemea barabara ile, anategemea umeme ule. Sasa hii ni miradi ya umma ya miundombinu ambayo ina public investment, ina uwekezaji wa umma. Alafu unakuja wewe sasa na baadhi ya wawili watatu mnatengeneza laini zenu na dili zenu, mnapiga mule, mnakwenda kufaidi wewe na watu wako wachache kwa gharama yetu sisi wote. Sio haki. Sasa kama umeniona unasema kama umeniona nimekuwa mkali, kusema kweli ni jambo ambalo mimi naliona halivumiliki, it's intolerable, halivumiliki.
Kwa hiyo tunaweza kusema matatizo ya Mara yanatengenezwa na watendaji.
Matatizo yepi?
Mfano kutokamilika kwa baadhi ya miradi, kwa sababu nakuta labda
Matatizo ya kukamilika baadhi ya miradi hayako Mara tu.
leo tunazungumza Mara.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kufanyia kazi kwenye sekta za umma.
Leo tunazungumza Mara peke yake. Tukienda Geita tutawaleta wa Geita. Leo tunazungumza hapo.
Ndio nasema unajua, kwanza kabisa kuna kubweteka.
Kwa nani sasa? Kwa watendaji.
Kwa of course kwa watendaji, kwa wasimamizi wa miradi. Kwa hiyo unaona mradi fulani unapokwenda unachelewa, unakosa utekelezaji na mwingine na mwingine. Sasa wewe ndio injinia wa maji labda wa wilaya au wa mkoa, unasimamia, unaona ufuatiliaji mdogo. Mwingine alafu humo ndani labda kuna pesa zinakwenda na wewe na mkandarasi you know. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwepo kwenye vile. Hakuna formula ya ubadhirifu au uharibifu wa mradi mmoja ukawa ndio huo huo kwa miradi yote, hapana. Kwa hiyo unaweza kuta labda miradi hii mkandarasi kazembea hapa, labda mradi hii msimamizi wa mradi ameshirikiana na mkandarasi, labda ameshirikiana na watu wanaolipa kule kwenye halmashauri. Kwa hiyo ukiangalia hakuna mradi wenye formula moja ya ubadhirifu kasema ndio miradi yote formula ni hiyo hiyo, hapana. Ulaji ni unaumizwa kiaina hii, huku unaumizwa kiaina hii.
Kuna wengine wanapiga hivyo. Hii ya maji ilivyokuwa ina shida kidogo, yale maji. Yale maji yamekuwa kilio tena. Nje ya maji, matumizi ya kawaida ya wananchi wako ambao unawaongoza pale. Hayo hayo maji kwa maana ya sekta ya uvuvi. Hayo hayo maji yamegeuka kuwa mwiba tena. Ndio maana nikasema niliona kauli yako juzi kwa mkali sana. Labda ili tupate picha vizuri, kuna wananchi ambao nadhani mheshimiwa wasikie, kisha tutakaporejea hapa, japo kwa dakika hizi mbili, mheshimiwa tunavyokwenda naye awe anaelewa, anapata picha ya watu wake kwamba kumbe tatizo ni hivi, ili kusudi mimi nikiwa nauliza maswali yangu niwe nayatoa miongoni mwa hizi clip ambazo zimepigwa kutoka huko Mara. Studio kama wako tayari, nadhani nitarejelea hapa muda sio mrefu sana kwa ajili ya kupata angalau hiki.
Asante sana Alois Nyanda. Ni kwamba kwa mkoa huu wa Mara yapo mambo kadhaa ambayo hivi sasa serikali ya awamu ya tano imeweza kuyarekebisha, lakini pia ziko changamoto kadhaa ambazo zinaukabili mkoa huu.
Moja ya changamoto kubwa ni suala la ukatili dhidi ya mwanamke bado limekuwa likiendelea, ambapo kwa kiasi kikubwa hivi sasa linaonekana tatizo la watoto wa kike kupewa mimba limekuwa kama ni tunu katika mkoa huu wa Mara. Katika mkoa huu wa Mara pia suala la vipigo limekuwa likiendelea. Huu ni ukatili wa hali ya juu. Lakini kuna suala zima la tatizo dhidi ya uvuvi haramu. Uvuvi haramu ni suala la ajenda la kitaifa. Swala hili, Alois Nyanda, ni kwamba serikali ya mkoa huu wa Mara baada ya tamko la Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na pia Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, baada ya kutoka tamko lile, kwa kiasi kikubwa katika mapambano dhidi ya uvuvi haramu yako mambo kadhaa ambayo yamefanyika. Lakini swala zima limeonekana katika mapambano haya limeweza kuonyesha mafanikio makubwa kwa upande wa kwanza, kwa maana ya upande wa watumiaji wa vitoweo hivi vya samaki. Lakini kwa upande wa pili, wale wananchi wamekuwa wakilalamika kwa sababu kuna suala zima la uondoaji wa nyavu katika ziwa Victoria. Hizi nyavu haramu zimekuwa zikiondolewa, lakini hakuna kitu mbadala, kwa maana ya kwamba kupata nyavu ambazo zinaweza kumfanya mvuvi akaweza kuendelea na shughuli za uvuvi. Swala hili limekuwa ni kero kubwa kwa upande wa uvuvi mkoa huu wa Mara.
Kwa kweli rais angekuja kwenye mwaro huu, aangalie sura halisi ya mwaro huu. Rorya yetu bado ni changa, kana kwamba mwaro huu hata wawezi kuitengeneza na ikawa na hali ambayo iko kwenye ubora. Badala yake halmashauri inasaidiana na maajenti, lakini mafisheries wanaingia mahala hapa na wanatembea na sekta yote, usalama, afya na kila kitu. Hawa watu wamewahi kuingia hapo wakakuta bwana mmoja ambaye ni Oyata amepaki gari, lakini kwa masikitiko makubwa waliweza kumtosha faini milioni 1, wakati mwaro haikidhi wala haina ramani nzuri ya kusema kwamba hapa umechafua.
Hawa doria ya kitaifa ikishirikiana na maafisa uvuvi wa mkoa hawatendei mwalo huu haki. Tarehe 28 mwezi Januari 2018 walifika hapa bila kukaa na wananchi wawaelezee kilichowaleta. Wao wakafika ni kubomoa mabini na kufainisha wananchi. Wanafainisha hapo wafanyabiashara na wanawafainisha, hakuna risiti. Leta 150,000 zinawekwa mfukoni. Hizo hela zilienda wapi? Wakampata agent mmoja alikuwa amesogeza gari lake kidogo tu, wakampiga faini ya milioni 1. Wanamwambia aende alipe pesa hizo kwenye account bank. Account bank ni ya nani? Nani atakuwa anajua kwamba ile account bank ni ya serikali?
Kama sheria inasema mtu afainishwe milioni 5, kwa nini mazungumzo yanakuwepo tena nafainishwa milioni 2? Kumbe ni sheria ambazo zinatoka kwenye kichwa cha mtu. Kuna kanuni za uvuvi hapa, mtu afainishwe shilingi 300,000 au afungwe au vyote kwa pamoja, vilishaainishwa. Leo hii unaambiwa lipa milioni 5, mnakwenda kwenye meza mazungumzo, lete 3. Meza mazungumzo, basi lete 2 ni kuandikie 500,000. Sheria hizi ni sahihi? Ninathibitisha sio sahihi, na ninasema hata nikihitajika popote pale, mtoe majina yangu, narudia, naitwa Martin, nitafika. Ndugu zanguni, kuna lingine ambalo limenisikitisha sana. Kama wadau wangu wanaweza wakapigiwa bunduki, sijajua ni bunduki au mabomu. Nimepata shida sana kwa sababu nikiwa safarini, niko Kisumu, nimesikia samaki zimeokotwa sana. Kama tuko kwenye zoezi la kutokomeza uvuvi haramu, mapolisi marini, sitasema ni maafisa bora wa samaki kwa sababu walitembea nao, sijajua kama wamewapa oda kweli. Polisi marini wanapiga mabomu majini, na kama mmefika hapa asubuhi, samaki zimeokotwa sana kwa sababu la bomu la jana. Nina uthibitisho samaki zimeokotwa sana kwa sababu la bomu la jana. Wafainishwe na risiti hizo zifikishwe kwa mheshimiwa waziri. Wakihitaji maelezo waniite.
Sasa huu ni mwendelezo wa watu wanaotumia zoezi la uvuvi haramu kujinufaisha. Askari polisi na idara ya uvuvi wamegeuza kama ni mradi.
Wa kuwabana wananchi wanyonge, kuwanyang'anya mali zao, wakichukua injini hawaombi risiti, wanachotaka ni hela 400,000, 500,000. Mvuvi wa kawaida anaitoa wapi? Sasa haya ni kinyume kabisa na maagizo ya Mheshimiwa Rais ambaye lengo lake kubwa ni kutokomeza uvuvi, lakini si kugeuza watu kama miradi, kuwanyang'anya pesa zao. Hasa hii imekuwa ni kero ambayo kwa kweli wananchi wa kijiji cha Nyang'ombe na mialo mingine imepelekea kuwepo na sintofahamu kubwa. Ili habari hii mfikie Mheshimiwa Rais kwamba sasa idara ya uvuvi imegeuza wananchi kama ni soko, kama ni kitega uchumi, wakishirikiana na mapolisi, wakitumia silaha za moto kutishia wananchi, kuwanyang'anya mali zao na kuwatoza.
Shukran sana. Moja kwa moja kwako sasa. Tumesikiliza kuna maeneo mawili ama matatu yamezungumzwa. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, polisi wako wamegeuza mtaji, maneno ya wananchi kujipatia na watu officials kujipatia hivyo katika mkoa huo huo. Najua nafahamu hii issue ulitolea baadhi ya statement kuna wakati, lakini umma wa Watanzania unasikiliza yanayotokea Mara na wananchi wako ndio hao unawasikia.
Unajua, kwanza tukubaliane Lois. Unajua haya ni malalamiko yamekuja kwa utendaji unaotokana na Operation Sangara na vita dhidi ya uvuvi haramu. Mimi bahati nzuri, kabla hata Operation Sangara haijakuja kama operation ya kitaifa, sisi mkoa wa Mara
Mlikuwa mnashughulika
tulikuwa tuna shughuli yetu ambayo tunapambana nayo. Na unajua uvuvi haramu ni janga. Uvuvi haramu ni janga kwa taifa kiuchumi, ni janga kwa wananchi wanaoishi Ziwa Victoria kiuchumi, lakini ni janga kwa hali ya mazingira na ekolojia ya Ziwa Victoria, kwa sababu uvuvi haramu hauna kanuni za uvuvi, unafanywa tu indiscriminately na unajua vile tulivyokuwa tunakwenda, sio siri kwamba Ziwa Victoria hili kama tukiwacha uvuvi unaendelea hivyo unavyoendelea, au hatua iliyofikia wakati huo, tungefikia hatua mbaya sana. Kwa hiyo sasa sisi tunafanya kazi na takwimu za kisayansi. Anakuja mtu anakuambia, bwana, kwa hivi sasa tulivyo, idadi ya samaki inazidi kupungua, lakini sio hata idadi tu ya samaki, aina ya samaki wanapungua. Yaani kuna samaki ambao walikuwepo ziwani hapo Ziwa Victoria miaka 40 50 iliyopita, sasa hivi hawapo.
Sahi.
Sasa hii inatokana na matumizi mabaya ya rasilimali ile tuliopewa na Mwenyezi Mungu kama Ziwa Victoria.
Sasa ukasikiliza hoja yao.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo lazima pawe na namna fulani ya kuingia, ya kutafuta ufumbuzi. Na ufumbuzi mmoja ni kupigana na vita kubwa dhidi ya uvuvi haramu, matumizi mabaya, wanaomiliki nyavu ambazo haziruhusiwi, wanaotumia sumu kwenye maji, wanaopiga mabomu na kadhalika na kadhalika. Sasa okay, fine. Serikali imekuja na Operation Sangara na imesimamiwa na timu maalum kanda zote. Na ukisikia malalamiko haya hapo ni Rorya, Nyang'ombe hapo. Lakini malalamiko haya yako Ukerewe,
Yako Mwanza.
yako Mwanza, malalamiko hayo yako nani huku Muleba huko na kadhalika kote.
Sahihi. Mheshimiwa, ukiwasikiliza hawa wananchi hawana tatizo na operation. Ukiwasikiliza vizuri hawana tatizo kabisa na operation.
Ngoja kwanza, hao ulioweka wewe hawana tatizo na operation.
Ila Kwa sababu
Mimi ndio niko huko. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kuna malalamiko dhidi ya operation yenyewe na kuna malalamiko dhidi ya watendaji wa operation. Sasa hapo wanaonung'unikiwa ni mapolisi, wanaonung'unikiwa maafisa uvuvi, wanaonung'unikiwa na wananung'unikiwa sio kama polisi, wananung'unikiwa kwa utendaji wa sehemu wa masuala maalum. Hawakutoa risiti, sehemu za kutoa faini ya milioni 5 wametoa, wamenegotiate.
Walitoa sijui milioni, kuna kwamba hakuna utaratibu wa moja kwa moja kwamba ukikutana wewe 200,000, 500,000, milioni.
Sasa nasema unajua, okay fine. Sasa nasema Vitu hivi ni tuhuma. Kwa hiyo mimi nikwambie, mimi nimevisikia, nimeletewa. Hapo tulipoona hao wakazi ni wakazi wa Nyang'ombe. Tulisha kwenda Nyang'ombe mwaka jana mwezi wa 11, nilikwenda na naibu waziri wa mambo ya ndani, fika hapo na mbunge wao Lameck Airo, tulizungumza na wananchi wa Nyang'ombe na tukakubaliana kwamba tutafanya, hii ni kabla ya operation Sangara, tukakubaliana kwamba tutafanya operation maalum ya kupambana na uvuvi haramu, kwa sababu yale ndio katika maeneo ambayo uvuvi haramu umeshamiri sana. Sasa kwa hiyo kuna watu ambao wanaumia na zoezi hili definitely, ambao mwanzoni walikuwa wanafanya mambo yao kwa mapana na kwa uhuru, sasa wanaumia. Na kuna wananchi wengine ambao humo humo tumegundua, na niseme kwa dhahiri shahiri kwamba ni kweli kwamba wanaathirika na baadhi ya vitendo vya maafisa wetu. Sasa sisi kwenye kamati ya ulinzi na usalama tumeamua tunalitazama hili swala kwa upana na marefu. Taarifa hizi zimekuja, zimepitia kwa waandishi wa habari, lakini pia tulishazipata kutoka kwa utaratibu wetu wenyewe.
Utaratibu wenu, namna ambavyo mnafanya kazi.
Kwa hiyo swala linafuatiliwa kwa karibu sana, lakini wasio na wasiwasi wananchi wa Mara, mimi mwenyewe nitakwenda Nyang'ombe hapo tena, na tumekubaliana na mbunge wao pia kwamba tutakwenda na tutakwenda kusikia, sababu unajua obviously kama hapo pana huyo bwana anaitwa Martin.
Kwa hiyo wasio na wasiwasi. Kwa hiyo linafuatiliwa.
Martin anasema mimi niko tayari kusema hata aliyenitoa aliyenichapa mimi ni huyu. Kwa hiyo tutakwenda, tutaona utaratibu huo, tutafika.
Tutachukua utaratibu huo. Kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, hapo hapo nitasalia.
Ndio.
Nimeona hili nitaliuliza kwa sababu hili limeulizwa na watu wengi sana. Baadaye nitakuja kusoma maoni ya wananchi angalau mangapi ngapi, kwa sababu yani mengi sana. Hili limeulizwa kwamba kwa sababu si Mara peke yake, na wewe si msemaji wa jeshi la polisi, lakini wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Watu wanarejelea matukio ya polisi kuonea watu. Huu ni mfano ambao wanasema polisi wanapora, polisi wanatumia ubabe, nguvu inatumika. Nitakuuliza maswali mawili. Moja, ninataka kufahamu hali ya nguvu ya jeshi lako ambalo naliongoza pale. Ni kweli inatumia nguvu kupitiliza? Lakini pia hii inayotajwa na minong'ono inayotajwa ndio inayopelekea juzi hili tukio la kijana mmoja polisi, na tumeona wamekubali pale polisi taarifa inataja polisi mtu kakamatwa, akashambuliwa, akachomwa kisu, akapoteza uhai wake, kwa taarifa ambazo zimezagaa kote. Hii haiwezi kuwa ushahidi tosha ya malalamiko ya wananchi kwamba polisi mkoa wa Mara pia wana nguvu zisizo kifani dhidi ya wananchi, wakirejelea tukio la polisi kumkamata mtu akiwa yuko na pingu kwa maelezo, kisha akapoteza uhai akiwa mikononi mwa polisi kwa taarifa za kumchoma kisu. Taarifa ambazo nadhani hizo taarifa unazo. Tupitishe hapo.
Sio.
Tupitishe hizo.
Okay, kwanza tukubaliane kitu kimoja.
Sahihi.
Matumizi ya nguvu ya polisi yanategemeana na mazingira ya theater, ya yale mazingira ambayo tunakabiliana nayo,
Temperature eneo.
temperature na kadhalika na nini. Lakini polisi, unajua Mara kwanza nina polisi mikoa miwili. Nina polisi mkoa wa Mara na polisi kanda maalum, ambayo ni mikoa ya kipolisi miwili tofauti kwa mkoa mmoja wa kiserikali, mikoa miwili ya kipolisi. Na jambo ambalo lazima niseme ni kwamba mimi nafanya kazi nao on a daily basis, kila siku ya Mungu. Nikiamka nafanya nao kazi, wananiletea taarifa, tumelala shwari, huku si kuna tukio hili, kuna tukio lile, kuna tukio lile.
Unafanya nao kazi.
Na pale ambapo kuna hatari ya uvunjifu wa amani tunakwenda nao pamoja, napata taarifa awali, na wao kienda wao napata taarifa za utekelezaji. Na hoja ya kwamba kuna matumizi ya ziada ya nguvu ya polisi mimi sijayaona kwa mkoa wa Mara. Sasa umeniuliza hili tukio la juzi. Kwanza yule askari amefikishwa mahakamani leo. Kwa hiyo nakuwa mwangalifu kidogo ninapolizungumza kwa sababu hoja tayari iko mahakamani.
Kafikishwa mahakamani leo.
Lakini mimi nimekwenda. Sasa unajua nimeona maelezo yote yaliyopo kwenye mtandao wa jamii, social media.
Na namna unavyoelezea lile tukio na kadhalika na nini na nini na nini, linavyoelezwa na tukio lenyewe lilivyokuwa havifanani. Na unajua hili nalisema kila siku, nasema polisi ni taasisi kama ilivyokuwa jeshi, kama ilivyokuwa na ina involve binadamu na ina kundi la watu wengi. Sasa hata mkiondoka watu 100 mmechukua kiapo cha kufanya kitu kimoja, lazima wawili, watatu, wanne watatoka pembeni. Sasa pale ambapo mna labda mimi tukio lile nimekwenda, nimekutana nalo, nimeliangalia kwa karibu. Tumekwenda mpaka hospitali kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tumekwenda kukagua ile maiti na majeraha aliyopata, kwa sababu nayo ilikuwa na taarifa zilikuwa zinakuja za ajabu ajabu nyingi sana, na hilo lilifanyika pamoja na ndugu walikuwepo. Tumekwenda kuwaona wana ndugu, wana familia, nimekaa nao, nimezungumza nao, nimezungumza na wananchi waliokuwepo pale ambao awali kulikuwa na
Vuta nikuvute.
vuta nikuvuta, walitaka kwenda labda kuchoma kituo cha polisi na kupiga na tumezungumza nao, tumekubaliana, sababu kulikuwa na hisia kwamba labda kitendo kile kimefanywa na polisi wana support ile kitendo. Hapana, kitendo kile kimefanywa polisi mtu, sio polisi taasisi.
Imefanywa na polisi mtu mmoja, sio taasisi.
Hey, it's not ya unajua, nikakumbuka miaka miwili iliyopita Marekani kulikuwa na vuguvugu sana la watu weusi kuuawa na maaskari polisi kule. Wakasema, ikawa ni hoja kwamba hivi kuna ubaguzi wa kitaasisi dhidi ya watu weusi polisi wa Marekani, au ni matukio ya polisi mmoja mmoja, na kwamba ana hilo. Kwa hiyo wakati unaniuliza hilo swali nimefikiria na nikaona hata ukiangalia ile kuna watu wanajaribu kuweka kwamba hili ni tatizo la kitaasisi, na mimi silioni kama tatizo la kitaasisi.
Mheshimiwa, nitakomea hapo. Alafu nitarudi, tutaanzia hapo hapo mpaka tulimalize hilo eneo scenario hiyo na matangazo. Nitarejelea muda sio mrefu sana. Mimi naitwa Alois Nyanda, hii ni Agenda 2020 2018. Shukran sana Ezra Machum. Nafahamu muda sio mrefu nitakuja kwenye ujumbe kama dakika 2 hivi nitasoma ujumbe huo. Nilimwacha Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa anajaribu nataka amalize hilo tukio kisha nakuja kusoma ujumbe huo. Nilikuacha ukisema tatizo la mtu si tatizo la kitaasisi.
Kabisa, exactly.
Kuna mambo mawili pale. Moja, hiyo ndio inaweza kutajwa sura hiyo, nafikiri unaona kwenye mitandao ya kijamii ndio inaweza kutajwa kwamba nguvu inatumika ziada kwa scenario hiyo moja. Lakini pili, wanasema mpaka sasa wanafamilia wamegoma kabisa kuuzika ule mwili. Na mmoja anatuma ujumbe hapa anasema mkuu wa mkoa anafahamu kwamba wamegoma kuuzika ule mwili kwa sababu wanaona kama kuna haki bado imeporwa.
Kwanza kabisa niseme jambo moja. Narejea tena kusema kwamba kuna tukio limefanyika baya. Kwanza kwamba askari walikuwa kwenye doria kwenda kudhibiti amani na usalama wa maeneo yao waliopangiwa. Walipoondoka pale wamekuta kwamba pana uvunjifu wa taratibu, wamewachukua wahusika. Umetokea mgogoro baina ya mtuhumiwa na askari mmoja. Askari mmoja amemchoma kisu mtuhumiwa, mtuhumiwa amekufa. Sasa kwanza hapo pana swala la jinai, na nilipokwenda kuongea na ndugu nimewaambia categorically wasiwasi wao ni kwamba jeshi la polisi au serikali ya mkoa itafanya jitihada la kujaribu kufunika funika nikasema categorically hakuna. Huyu marehemu amefariki, kama kuna dhuluma yoyote imefanywa juu yake, serikali haiwezi kufumbia macho dhuluma iliyofanywa kwa mtu huyu. Kwa hiyo haki itafanyika na itaonekana inafanyika. Na nikawaahidi nikasema, na ninakuahidi kwamba huyu bwana atapelekwa mahakamani. Na leo Jumatatu, siku ya kwanza ya kikazi baada ya tukio lile, amepelekwa mahakamani. Kwa hiyo kulikuwa na ile hali ya kwamba serikali watajaribu kuficha ficha na kadhalika. Nikasema hapana, huyu bwana kwa tukio hili.
Haki itapatikana. Wanamara wamekusikiliza. Nisome ujumbe angalau kidogo. Huyu anaitwa Juventus Jones Mtalima. Yeye anasema Waigoma, Mwanza, Tanzania, ni jitihada gani anazozifanya katika kukabiliana na changamoto katika sekta yake? Anauliza Huyu Juvenal Sujoransi Ntalima. Lakini pia Mange Njile Mwambuke anasema tokea mji mdogo Lalago, kwanza natanguliza pongezi kwake na tunashukuru sana kuwepo kwenye kipindi. Mimi nataka kuuliza ahadi zilizotolewa kwenye mkoa wake kipindi cha kampeni. Leo najua tuna miaka kama mitatu. Je, ni ahadi ngapi ambazo zimefanyika utekelezaji, na kama bado ana mkakati gani ili kumaliza zile ahadi? Mimi ni hayo tu. Anaitwa Tobias Paul. Huyu mwingine tena anasema namuuliza kuwa yule askari aliyemtishia hadharani kwa bunduki kule Dar, je, wamemaliza vipi na ni nani aliye salama akiwa wao vigogo wanatishiwa maisha? Anaitwa Tobias Paul. Huyu anasema Tamankila Lugalia, muulize kuhusu kilimo cha bange, wananchi kutotii mamlaka, kujichukulia sheria mkononi, kuwanyanyasa wanawake na watoto. Ya mwisho angalau kwa sasa anasema Maserago Bega, yeye anasema na usisahau tujue ili anaifahamu Mara. Anasema na usisahau tuijue anaifahamu Mara, na kama ni mkoa wenye eneo la ardhi 60% ni hifadhi ya Serengeti, na ni hifadhi ya Serengeti, je, anafahamu nini juu ya swala la utalii? Nini atafanya kuhakikisha makumbusho ya baba wa taifa yanakuwa moja ya kivutio cha kufanya kupokea wageni toka nje? Kuna message nyingi sana zingine nitakuja kuzisoma. Labda tuyapitie haya kidogo.
Haya. Alois, umeuliza hilo swali, kila swali moja hapo linachukua karibu saa nzima kujibu. Sasa sijui tuanzie wapi.
Sasa tuanze huyu anasema,
Kwa hiyo tuanzie kwanza na maswali yale ya ajenda ya maendeleo.
nafikiri tuanzie hili la anasema labda ili namuuliza kuwa yeye okay, anasema tokea mji mdogo Lalago, kwanza tanguliza pongezi kwake. Anasema miaka mitatu sasa ahadi zimetolewa, zipi ambazo zimefanyika na zipi ambazo hazijafanyika, na kama hazijafanyika mkakati ukoje kimkoa?
Ahadi za ilani za uchaguzi ziko nyingi. Sasa ukitaka nizipange zipi zimefanyika, zipi ambazo hazijafanyika, nitaka chague.
Yeye ndo anauliza.
Hiyo swali is too general. Labda niseme tu kwamba nilipoanza nilianza kuzungumza kwamba swala la mkoa wa Mara ni kufungua fursa ambazo zinawezesha wananchi kufikia maendeleo ya juu zaidi. Kwa hiyo labda niseme tuna miradi ya miundombinu ya barabara. Kwa mfano tuna Makutano Sanzate ambao ni mradi mkubwa, unatoka huku upande wa Butiama unakwenda mpaka Sanzate pale muda kuelekea Mugeta mpaka Isenye na Serengeti huku ambako kuna mradi mwingine wa barabara serikali imetengeneza mpaka tutakwenda mpaka Nata, na tunazunguka kuhakikisha kwamba ukiwa mkoa wa Mara popote ulipo you are accessible, unafikiwa kwa urahisi, na hivyo inawezesha miradi mbalimbali ya biashara. Sasa mradi huu unasuasua na tumepita juzi na waziri wa miundombinu umelalamikiwa, lakini nataka niwahakikishie kwamba tumekuja, tumekubaliana na wizara pia kwamba hatutosubiri mpaka mawaziri waje waanze kufuatilia miradi. Tumekubaliana kwamba sisi wenyewe tunatengeneza kamati zetu za kufuatilia utekelezaji wa miradi, na kwa hiyo mimi nakutana na wakandarasi kila mara moja kwa mwezi wanipe briefing ya yani wamefikia hatua gani za utekelezaji wa miradi kama hiyo. Kwa hiyo kuna huo mmoja, kuna huu wa Bulamba Kisorya ambao ndio ni mradi muhimu sana, unakwenda unatekelezwa. Sasa najua wananchi wanaotazama na wanajua Mara, wanajua hii miradi inasuasua sana, na hata ndio hiyo ndio Bulamba Kisorya, na ni miradi ambayo inasuasua, lakini sasa tumekwenda tunasema tunaipatia ufuatiliaji wa kila mara, na kusema kweli na serikali nayo kama pale ambapo wakandarasi walikuwa wanalalamika kwamba hela zimechelewa na nini, wamepewa kiboost kidogo cha hela na wanakwenda, na iko hivyo kwenye miradi ya umeme, miradi ya REA inawafikia Watanzania wengi zaidi mkoa wa Mara.
Barabara Ukerewe ile sijui. Ndio hiyo ya Ukerewe. Okay. Yeah.
Miradi ya maji kama nilivyosema, hiyo sasa ndio hiyo tulifunga kabisa, tukasema hapa tunavaa kabisa jezi na mabuti, tunakaa hapa hapa kwenye miradi ya maji. Na unajua serikali imeweka bajeti zake na mipango yake kwenye miradi hii kwa ajili ya wananchi wa Mara. Sasa tukizembea sisi wenyewe ambao tunapewa dhamana ya kufuatilia katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, inabidi tuwajibishane sisi wenyewe kwanza kabla hatuja na wengine wanasema wananchi ni ya kweli.
Mwingine anauliza, namuuliza kuwa yule achana na hii kwanza, hii itakuja mwishoni kidogo. Huyu anasema muulize kuhusu kilimo cha bange, wananchi kutotii mamlaka, kujichukulia sheria mkononi, kuwanyanyasa wanawake na watoto.
Yeah.
Nadhani kuna sura ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Sasa mbona hayo maswali yako kwa kilimo cha bangi na nini kuna
Anazungumza kule kuna kesi nyingi sana za kilimo cha bangi.
Hey, well, sasa unfortunately kwamba upande wa pili una soko na soko kubwa, na unajua yani kwa maana ya kwamba upande wa pili wa mpaka wetu sio soko, yani kwamba wanunuzi wanatoka wanakuja kuchukua, nadhani
Sijaelewa. Upande wa pili una soko, kuna soko la bange wanatokomea huko.
wanasafirisha nje, kwa sababu unajua kuna baadhi ya nchi ambayo wamefanya ni halali kama ni dawa au ni kadhalika na nini. Kwa hiyo kuna nchi zingine ambazo bangi lina soko kubwa sana, na kwa hiyo nadhani wengine wanaiona ile kama fursa. Sasa sisi tumepiga marufuku lakini unajua sasa inalimwa pamoja na mazao mengine kwa kujificha na kadhalika. Ni ufuatiliaji wake, lakini niseme tu kwamba serikali ya wilaya Tarime, hasa Tarime inakulimwa sana na baadhi ya maeneo ya Butiama, baadhi ya maeneo ya Serengeti kidogo, lakini hasa serikali ya Tarime ambako ndio inalimwa sana, serikali ya Tarime kwa ngazi ya wilaya na kanda maalum ya polisi imekuwa inafanya kazi kubwa sana na inapunguza maeneo ambayo mashamba haya.
Kwa mnapambana, lakini inaonekana hata unapoongea unaonekana mnyonge sana.
Tunapambana. Hapana, hapana, yani maana yangu ni kwamba
Kwamba inawezekana haiwezekani kutoa kabisa bange pale. Na kuona kama wafanyabiashara wanakuja, maana unakubali kwamba kuna watu wanakuja kununua, maana yake na encourage zaidi watu kuendelea kufanya.
ndio maana nikasema kwamba lazima tupambane nao kama tunapopambana na magendo ya bidhaa mipakani mule. Unajua ni kitu ambacho tunapambana nacho kweli, ili bidhaa zipite kwenye utaratibu wa kawaida, watu walipe kodi. Lakini bidhaa, magendo ya mifugo, magendo ya bidhaa zinatoka huku zinakwenda kule, saa nyingine zinatoka kule zinakuja huku, sukari, sabuni, kanga. Kwa hiyo tunapambana, lakini I mean, you know, sitaki kuwa unrealistic na kusema tutashinda vita hivi. Mimi sio mtu najua kwamba mapambano ni makubwa, tunapambana.
Muda sio rafiki sana. Sasa naomba niulize hili swali. Limeulizwa sana kwenye social networks sana. Sitawatendea haki kwa kweli watazamaji wa Agenda 2020 Star TV. Ili la kuna wakati uliwahi kupata mshike mshike kidogo. Tumalize hii. Najua sio ajenda mkoa hii. Hii ni ajenda yako binafsi. Anasema muulize yule askari aliyemtishia hadharani kwa bunduki kule Dar. Je, wamemalizana vipi na ni nani aliye salama ikiwa vigogo wanatishiwa maisha? Nafikiri hili kwa mahitaji ya umma. Mahitaji ya umma tunataka kusikia. Hata mimi pia na wewe kusikia.
Hili sio swala la
Sio la maendeleo ya mkoa. Sio maendeleo ya mkoa. Ili ni la kufungia ajenda.
ngoja tukubaliane kwanza kitu kimoja. Kuna neno hapo limetumika ambalo hata kwenye social media mwaka jana baada ya tukio hili nilikuwa naliona sana likisema, oh, unajua kama hawa vigogo kama no. Nadhani hakuna sheria kwa ajili ya vigogo na kuna sheria kwa ajili ya wakina Watanzania wa kawaida. Kwa sisi wote ni Watanzania, sheria ni moja. You know, kwa hiyo kama tunalalamika kwa kigogo kutishiwa, basi ujue na the same applies kwa Mtanzania wa kawaida. Kama yeye hastahili kutishiwa, na mimi kama kigogo stahili, na kama kigogo anapata privileges fulani hatakiwi kupata zile. Na ndio maana tunasema kwa mfano, unapokiuka unavunja sheria, umevunja sheria. Sasa lakini kuna jambo nimekuambia uliponizungumzia ile kesi ya Tarime, nikasema hapana, kuna tatizo la kitaasisi na kuna tatizo la mtu mmoja mmoja.
La mtu. Kwa lile ilikuwa tatizo.
Mimi sikulichukulia wakati huo, na nilisema wakati huo huo, nakumbuka siku hiyo au kesho yake sana nikitoka mahakamani, kuna mtu akaniuliza, Adam, unasemaje kuhusu hili jambo la askari kutisha kupiga risasi hewani? Nikasema this is wrong, you know, kwa sababu nini, lakini huoni kwamba ni matumizi ya ziada ya nguvu ya jeshi la polisi? Nikasema pia that is a wrong statement, kwa sababu mimi nilipomuona mwangalia yule bwana usoni pale wakati ameshika bunduki anapiga risasi juu, sikuona polisi, niliona mtu mmoja ambaye hajielewi katika matumizi ya dhamana aliyopewa ya kulinda amani na usalama wa Tanzania. Kwa sababu ukiangalia mwenzake ndio alikuwa anajaribu kumzuia, kama ilivyokuwa Tarime juzi kwamba wenzake walikuwa wanajaribu kumzuia yule bwana alipofanya lile tendo. Kwa hiyo ndio maana nikasema tunapofika sehemu tujue kwamba mimi Alois, leo saizi ni saa 4:32, wewe utaondoka utakwenda nyumbani kulala, mimi nitakwenda kulala, na Watanzania milioni 55 we are all going to sleep.
Na kupumzika na baada ya kufanya shughuli za usiku. Lakini katika sisi hawa tunapoenda kulala usiku wa leo, kuna vijana in uniform ambao ni vijana wa majeshi ya polisi, Navy, nani, watakuwa macho wakitulinda katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba mimi na wewe tunapata usingizi mnono. Sasa mimi siwezi kuwapaka matope, na nilisema mwaka jana siwezi kuwapaka matope hawa wote, wakati mimi najua kwamba amani yangu na utulivu wangu ninapolala usiku leo ni kwa sababu kuna vijana wanawake na wanaume ambao wanakaa macho, wanailinda mipaka ya Tanzania na anga zetu kuhakikisha kwamba mimi na wewe leo tunaenda kwa wewe unalala kivyako, mimi nalala kivyako, mimi napata usingizi mzuri.
Ni hawa. Mimi nashukuru sana.
Kwa hiyo siwezi kuihukumu jeshi la polisi kwa mtu mmoja ambaye nimeona labda ana matumizi mabaya ya dhamana aliyopewa, labda ni ujana au labda siku hiyo ilikuwa siku kidogo mbaya kwake, I don't know, lakini nimeichukulia hivyo.
Kwa maana hiyo. Mimi nakushukuru sana sana. Nakushukuru sana. Muda sio rafiki sana, tumechelewa, tumeanza kama na dakika 40 hivi. Tulipoteza kama dakika 10 hivi kutokana na matatizo ya hapa na pale. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa kweli. Kuna mengi sana nipaswa kuendelea kuzungumza kwa kweli. Natamani tungeendelea mpaka saa 7 usiku, lakini muda sio rafiki sana, na biashara kubwa ya TV ni muda wa hewani. Kwa hiyo hapa hii airtime ni ya watu wengine. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mheshimiwa kwa kuja kwa kweli. Nakushukuru sana.
Mimi nashukuru
Labda kama una neno lolote kwa Watanzania hasa mkoa wa Mara.
hapana, mimi nasema jambo moja. Kwanza kwa watu wangu wa mkoa wa Mara, kuna mambo mengi ambayo tunasifika nayo ambayo sio mazuri. Na sisi ni watu bora zaidi kuliko yale ambayo tunasifika nayo. Tunasifika kwa ukatili wa kina mama na ukatili wa watoto. Nimelisema kwamba mimi kama mkuu wa mkoa tunapambana nayo ukatili wa watoto, kwa sababu jamii isiyotambua mchango wa mtoto wa kike, jamii isiyotambua mchango wa mwanamke katika maendeleo haitoki katika maendeleo. It's a fact. Huwezi mkakaa mkasema mnatengeneza mfumo dume kama usipotambua kwamba katika maendeleo ya kiuchumi na mabadiliko, economic and social transformation ya binadamu, ni kwamba unatazama yale maswala na unasema lazima tuende pamoja. Kwa hiyo kuna mwanamke alivyo sasa na kuna mwanamke anavyoandaliwa kama mtoto wa kike anakuja mbele. Sasa ukimtoa kwenye fursa hizo tuna mgogoro. Sasa nasema hili jambo mkoa wa Mara linaonekana ni tatizo sugu, sio tatizo sugu. Tumeanza kujielekeza na tunabadilika na tunaamini kwamba mkoa wa Mara una mambo mazuri mengi sana, na kukaribisha Lois na Star TV.
Nitakuja huko, nitakuja.
Njooni mtengeneze kipindi maalum mkoa wa Mara.
Nakushukuru sana kwa kweli. Nitakuja huko na kuja kuona hali ya mkoa huo. Baraka, naona Baraka amekuwa mkali sana muda wake. Nakushukuru sana Baraka kwa kweli, kwa muda huu, Ezra pamoja na wengine wote. Jiji la Mwanza kama Baraka anaweza akatuonyesha pia, nikiwa na aga hivi, jiji la Mwanza linaonekana kwa muono huu kwa sasa hivi, bado watu wanapita pita huko na wanaendelea na kamera yetu moja inamulika kabisa jiji la Mwanza huko kwa sasa. Hali ndio iko hivi, na niseme tukutane Jumatatu nyingine tena ambako tutakuwa hapa. Vipindi hivi vyote vitapatikana kwenye YouTube. Kwa hiyo utakuwa unaenda unaandika tu Agenda 2020, utakutana na hivi vipindi vyote ambavyo vimeshapita na huko utaweza kujionea hivi vipindi kwa upana wake. Jiji la Mwanza kama unavyoliona ndivyo liko hivyo usiku huu wa sasa, na mimi sina la ziada. Kwa niaba ya timu nzima niseme kwamba usiku mwema na tukutane wiki ijayo Jumatatu tena kwenye Agenda 2020. Bye bye.